Ningependa kutaja tu kitu kimoja kwenu nyinyi, haswa nyinyi vijana. Mambo ni mengi ya dunia, lakini hakuna shida ambaye haiwezi kutatuliwa watu wakiongea. Nasema hivyo kwa sababu kitu kinanisumbua, Bwana IG na wenzako, ni vizuri kuongelesha hawa vijana. Shida za dunia ni mingi. And mental health is also a real problem. But it is a problem that can be addressed if you reach out. Hakuna haja saa ingine ya kufanya vitendo ambavyo tunaona. Bunduki yako ni ya kulinda maisha, sio ya kuchukua maisha. Na mimi nataka niwahakikishie vijana, tabu hii iko na sio kati yenu, hata Kenya mzima, na ni tabu ambaye tunataka kushughulikia kama serikali. Lakini haswa kwenu nyinyi, na waomba na wasii, ukiona uko na shida, iwe ni shida ya kinyumbani, iwe ni shida ya kikazi, tafuta mwenzako, tafuta ofisa mkubwa wako, tafuta family member wako, muongee naye. Na unaweza kuona kwa kuongea peke yake umepata suluhisho ya shida yako. Tunaelewana vijana? Tunaelewana vijana? Yes, there is nothing that cannot be resolved. Hakuna haja saa ingine ya watu kutenda mambo ambayo wanatenda kwa sababu ya hasira. Yes, we have this problem and it is part with us. And it is not only amongst you, it is amongst many young Kenyans today. But we can address it and we are ready to work together with you. Please just step forward. There is no shame. There is no shame in it. And we can find solutions and we can help you solve your problem and become an even better officer going forward. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Asanteni sana.